Tunafanya ile biashara tulikuwa tunapata pesa nyingi sana, lakini ile hela hatuoni na wala hatufanikiwi na wala hatuli vizuri wala hatuvai.
Ndio.
Sasa nikamwomba Mungu kwenye madhabahu haya, nikamwambia Mungu, kama hii kazi haukutupa na sio ya kwetu, tunaomba utuondolee kabisa, halafu utupe kazi ya kufanya. Kweli namshukuru Mungu alitenda kwa haraka sana.
Ndio.
Mume wangu akapata kazi.
Ndio.
Nakumbuka kazi mume wangu alifanya kwa muda mrefu sana, lakini sana yenyewe ikawa ina changamoto.
Ndio.
Mume wangu akapigiwa simu na bosi wake akaambiwa njoo kazini uanze kazi.
Ndio.
Kweli alipata kazi mwaka jana na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu anafanya ile kazi na ni kazi ya kudumu.
Kama makofi hayatoshi hata kidogo. Ndio.
Ushuhuda wa pili, nakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 nilikuja hapa, baba akasema andikeni kila mnachokitaka.
Ndio. Ndio.
Mimi nikawa ninaomba usafiri.
Ndio.
Mume wangu kwenye ile kazi anayofanya akaenda kumwomba bosi wake pesa, akamwambia naomba nipe pesa nikinunue pikipiki, maana natoka mbali kwenda kazini na muda narudi nyumbani sio rafiki.
Ndio. Ndio.
Mtume huwezi amini, alimpa bosi wake pesa, lakini hakumkata kwenye mshahara mpaka sasa hivi tunavyoongea milioni 1. Akaenda kununua pikipiki.
Baada ya kuandika kile unachokitaka.
Ndio, baada ya kuandika kile nilichokuwa nakitaka akapata pikipiki. Jambo lingine, huyo huyo bosi wake akaja akampa pesa, akamwambia nenda kanunue unachokitaka.
Ndio.
Kwanza mume wangu alimwambia mimi nataka nifuge, akampa pesa shilingi milioni 1, akaenda kanunua mifugo. Sasa hivi tuna mifugo pale nyumbani na hajamkata na wala hajamuuliza. Namshukuru Mungu kweli kwa hilo.
Hicho ulichoandika leo unapokea majibu yake katika jina la Yesu. Naongea kama nabii wa Bwana, ulichokiandika hapo unakipokea kwa jina la Yesu Kristo. Karibu tembeni na ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Asha. Mimi nilienda nilikaa Dar miaka 4, nikafanya kazi nikapata hela.
Ndio.
Nilipopata hela, kuna mtu akaniambia mimi nataka nikununulie kiwanja, nipe hiyo hela, nikampa. Akuninunulia kiwanja. 2020 nikarudi nyumbani Dodoma.
Kwa kifupi ukatapeliwa.
Akanitapeli. Niliporudi Dodoma nikawa ni mtu wa kulia, kulala tu ni kulia tu, miaka 4 natafuta kazi sipati.
Ndio.
Nikaja hapa Arusha mwezi wa 7. Kwanza kuna mtu anishauri, nilienda kwa waganga sana kwa ajili ya hiyo hela sikupata. Nikawa nasumbulia naumwa, nimeenda mwezi wa 5 nilipoenda kwa mganga, kaniambia dada, mimi sitaweza kukusaidia kwa kweli, hata kama umeenda kwa waganga wengine wamekudanganya.
Mganga akakwambia
siwezi kukusaidia kwa kweli, maana una vifungo vingi sana. Sasa kuna mchungaji mmoja alikuwa ni rafiki yangu, siku moja nikamhadithia changamoto zangu zote.
Ndio.
Kaniambia, Asha mwanangu, kitu unachoweza kukusaidia, ingia tu kanisani uombe kwenye maombi.
Ndio.
Nikamwambia mimi siwezi, nimezaliwa katika na nimelelewa katika mazingira ya dini. Na mimi babangu ni mtu wa dini sana, siwezi.
Ndio.
Kaniambia wewe nenda, utakuja kubadilika mpaka familia yako itakushangaa. Nikamwambia siwezi, akaniambia nenda. Nikaenda siku hiyo kanisani kwake, ila nilipoenda kanisani nililia siku nzima. Kaambia kwa nini? Nikamwambia mimi sijawahi kuingia kanisani toka nizaliwe, leo ndo mara ya kwanza. Kaniambia Aisha, mimi nakwambia utafanikiwa kupitia maombi na Yesu ndo atakaye kufunguliwa. Nikampigia kuna ustazi simu nikamweleza hivi na hivi, akaniambia njia zote umetumia lakini zimeshindikana, hata kwangu tu imeshindikana. Naomba tu nenda huko unapoambiwa.
Nikawa naenda kanisani, nilipofika mwezi wa 7 mwaka huu nikamwambia mimi naenda Arusha kwa mama, akaniambia nenda, lakini utakapoenda huko sehemu yote utakayosikia kuna maombi nenda. Nikaja hapa, ilikuwa mwezi wa 8.
Ndio.
Siku ya kwanza nikaja kuomba nipate kazi, maana nilitafuta kazi sikupata. Nilivyoomba nimerudi nyumbani nikasema sasa nimeomba kweli nipate kazi, hiyo kazi naipatia wapi na mimi mazingira siyajui, napataje hiyo kazi? Nikalala usiku, ilikuwa tarehe 5, nikalala usiku kuamkia tarehe 6 ukanijia ndotoni, nenda sehemu fulani utapata kazi.
Ukaniona kwenye ndoto.
Nilipoona ndoto nikaenda pale sehemu kweli nilipewa kazi, nikafanya. Sasa
Ukimuona nabii kwenye ndoto unahudumiwa na kawaida.
nilivyoenda huko nakuja kanisani siku moja moja. Sasa siku moja nikaanza nasema hivi, jamani, mbona mimi na changamoto nyingi sana? Nataka niache kazi, niwe nakuja tu kanisani. Ilipofika tarehe 5 kuamkia tarehe 6 mwezi wa 8 ambao natuliza mwezi kazini, pewa hela yangu niache kazi, kanijia ndotoni.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa pale nje na dada yangu. Ukawa unapita ukanipitia. Kaniambia kwa nini unataka kuacha kazi Asha? Nikamwambia mimi nimechoka. Sasa hivi na miaka 26 sijawahi kuolewa hata siku moja. Mimi sasa hivi tu nataka niombe tu mambo yangu yaende sawa, mimi sasa hivi sitaki kazi. Kaniambia hapo ndo kuna riziki yako, hakuna sehemu nyingine utakayopata riziki zaidi ya hapo. Kaambia sasa mimi nataka tu nije kanisani. Kaniambia nimekuambia hivi, nenda kazini. Nikawa nalia, mke wangu akaja akanishika kichwa akaniambia, dada tayari umeshaombewa. Msikilize anachokwambia. Nilifanya kazi pale kwa miezi 3. Nilipiga hela vibaya mpaka nikawa najishangaa mimi mwenyewe. Kwa sababu pale tulikuwa tunapika chakula, tulikuwa wadada wawili, tulikuwa tunahesabia sahani, lakini naweza nikauza chakula mpaka sahani hata nakuta sahani 10 zimezidi. Sasa zile sahani 10 zikizidi ni hela yangu. Sasa yule dada mimi siku ambayo siko kazini anakuambia Aisha, nimeuza chakula, chakula kimeisha lakini hela sioni. Au wewe unaenda kwa mganga ndio maana napataga hela. Nikamwambia mimi sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja. Na nimeacha.
Nilikwambia habari zako zitasemwa tu.
Nikamwambia mimi sijaenda kwa mganga. Mimi napika. Na nikipika mimi chakula naisha. Akipika yeye anaweza akauza lakini hela asione. Mimi hata kama nikienda kazini, hata kama nisipopata hela, yaani mtu tu anaweza akatokea, dada, chukua hela hii hapa ya soda. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa muda mwingine naogopa hizi hela ni za nini, mbona napata hela sana. Nilifanya kazi ya ndani ya miezi 3 nilitoka na hela mpaka sasa hivi nimefungua biashara yangu. Nikawa naendelea na maombi. Sasa nilipotoka pale kazini, nilivyoacha kazi, tuliacha wadada 4. Wote hatukulipwa hela zetu. Juzi ulivyosema tuandike kila mtu aokote, mimi niliandika niokote hela na ndoo yangu.
Ibada ya kuokota.
Kuna mwanaume ambaye alinichumbiaga mwezi wa 3 alikaa kimya, lakini juzi kanitafuta nikiwa hapa kanisani.
Baada ya kuokota.
Tulipoacha kazi ya wadada 4 wote hatukulipwa. Mimi juzi napita pale kazini kwangu, bosi wangu akaniita. Kaniambia Asha, nataka nikulipe hela yako. Nimefanya kazi siku ngapi? Nikamwambia nimefanya kazi siku fulani, nikulipe hela, nikamwambia unajua wewe mwenyewe. Alinipa hela yangu mimi peke yangu.
Baada ya kuokota.